Mimi nilipozaliwa babangu alinikataa. Alinikataa. Wengine hawajui. Alinikataa. Yamkini kuna wengine hapa mmekataliwa na wazazi wenu. Sikiliza kilichotokea miaka hiyo ya 60. Wakati mimi nimezaliwa, nilipewa historia na mama. Angekuwepo leo hapa leo hajaifika. Ndio alinipa ushuhuda baada ya kuwa kijana. Yeye alipochumbiwa na baba yangu, anaelezea historia hii. Alikuwa hajui kwamba ana wanawake wengine watatu, kwa sababu alikuwa Muislamu. Unajua kuna wengine wanaenda kwenye mikoa afu wanachumbia, na ndio maana lazima ujue background ya mtu. Hata kama ni mchumba ufike kwao upate historia. Tolewa na mtu kumbe alishaoa wanawake tano. Wanakujaga kanisani wanawamegea. Na ndio maana sisi mtu akija kuchumbia tunataka kujua shina. Inawezekana alishaoa ametelekeza watoto huko. Jamani, mnanielewa? Haya mambo yanafanyika. Sasa alikuwa hajui mamangu. Sasa wakati ameshika ujauzito wangu, anasema yule baba alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ya miaka hiyo ya 50 na kitu mpaka 60. Ni wafanyabiashara wakubwa, yaani huku kusini huku, wasafirishaji wa mbao walikuwa wanajulikana. Kwenye tarafa hii ya Lulindi ilikuwa imejaa Wahindi wote, akina Murunyi unaoona walikuwa huko. Wahindi wote unaona mtu walijaa kule kwenye tarafa moja kubwa sana, ni maarufu wilaya ya Masasi. Walijaa Wahindi. Ilikuwa ni mji wa kibiashara. Sasa kilichotokea yeye hajui. Wakati mimi nimezaliwa yuko Dar es Salaam kwenye biashara. Anarudi sasa, mimi nimezaliwa, babu yangu marehemu, natoa historia kidogo uelewe. Babu yangu marehemu akasema mtoto amezaliwa hivi, akifa leo atazikwa na dini gani? Marehemu babu yangu akaamua sema mpeleke kanisani Anglican. Ndio kuchukuliwa mimi kule kwenda kubatizwa. Babu yangu akatoa jina, yaani akanipa jina yake George. Unanielewa? Alipotoa lile jina, baba yangu amerudi, ni marehemu sasa hivi. Lakini namshukuru Mungu, alimjua Mungu. Mwishoni hapa alikiri Yesu, ingawa hakuokoka lakini alijua, alimuona Yesu. Na akawa anasema ndugu zangu, fuateni kaka yenu. Unajua kilichotokea ni nini? Aliporudi sasa anauliza, he, mtoto jina yake nani? Anaitwa George. Nani mmempa jina? Asema, yani mmempeleka kanisani, amempa jina nani? Akasema babu yake. Kwa nini hamkunisubiri ili nimpe jina? Na wakati wa zamani miaka 60 jamani, hakuna mitandao kilongalonga. Simu mpaka uende kwa mkuu wa wilaya. Pata simu, wale wazee wa zamani wenzangu wanajua. Simu kwa mzee wa mkuu wa wilaya. Ndio naenda kupiga simu huko za taarifa. Barua ikitoka hapa inaweza kufika Dar es Salaam mwezi mzima. Unaona? Kwa hiyo sasa asema sasa tukupata mawasiliano hatukuweza kujua tutafanyaje, kwa hiyo tukaamua. Kwa hiyo mmembatiza? Akasema ndio. Aha. Jina mmempa nani? George. Aha. Sasa kuanzia leo baba yake ni padri na huyu atakuwa padri. Unabii huo. Unanielewa? Ya hakujua baba yake atakuwa nani? Padri. Padri kwa Kilatini nafikiri ni mchungaji. Ni mchungaji. Baba yake atakuwa nani? Padri, na yeye padri. Alitamka. Sasa lile ni neno la kinabii na ndio lililopo leo. Ndio maana nasema hivi, wazazi, unapotamka kitu kwa mtoto wako kinakuwa. Yeye alitamka. Kwa hiyo miaka yote hiyo yote hakujua mtoto anafanya nini. Mpaka mimi nilipoendelea na masomo, baadaye nikaingia jeshi la magereza, nikawa mwalimu nafundisha muziki. Wakati tumekutana Dar es Salaam, biashara zimeharibika mwaka 84. Ndio likizo yangu ya kwanza mimi kurudi nyumbani. Nimemkuta mzee amechoka. Tumekutana Dar es Salaam. Ananiambia, mwanangu, unisamehe. Ndugu zako wanakufa njaa. Wakati ndio kuna njaa baada ya vita ile ya Uganda, wengine hapa hawajazaliwa. Lakini mzee Chupa anajua walikuwa wanajeshi. Vita ya Uganda ile imekwisha tu. Najaribu nikueleze maneno. Nimemkuta mzee amechoka, ndio amekuja kushughulikia mkopo NBC wakati huo. Ananiambia hapa, mwanangu, sina kitu, unisamehe. Ndugu zako. Na mama aliniambia, mwanangu, ulipoteseka usisaidie lolote, lakini mimi moyo wa huruma kabla hata sijaokoka. Usitoe msaada. Inawezekana wewe hapo umeambiwa usisaidie.
Usifanye hata kama wamekutendea mabaya, usaidie. Hata kama hawajakusomesha, hata kama wamekutesa, saidia. Mimi mama aliniambia hakuna kwenda huko wala nini, lakini nika